Mtazamaji wa Rick Media, kushoto kwangu ni Simba Ulaya, pasi milioni. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Tunakwenda kuzungumza na Pasi Milioni atuambie shangwe lake baada ya timu yake kutwaa ubingwa wa ligi ya Muungano, lakini atuambie kocha mkuu Benchika ambaye ameondoka jana, yeye kama shabiki amejisikia vipi? Kakangu, mambo vipi?
E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto kwelikweli, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega. Wale wote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu ndugu yangu, nikiwa kama balozi wa Grant, nikiwa na afya njema kama unavyoniona hapa, nimetoka kutengeneza mwili, yani kusopu ile kisawasawa, Madundo International kwa mwanangu mwenyewe Martin Edward Beo, Kilwa Road. Kwa hiyo niko fire kama unavyoniona, umeona? Mimi mzee wa dongo. Umeona? Mambo Madundo International Baba Shop Kilwa Road. Kwa hiyo ndo na enjoy na fly damu yangu, niko fresh, niko fire kweli kakaangu. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema. Na jana Zanzibar ndio nimetimiza miaka 11 na miaka 11 na miezi 11 na Jumapili moja ya kuingia kanisani bila ya kukosa hata Jumapili moja, na ndio nilikuwa napitia pitia masomo yale ya jana. Tulosoma soma jana, tulianza na Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 mpaka 31, alafu tukapiga waraka wa Yohana kwa watu wote, Yohana 1 sura ya 3 18 mpaka 24, alafu tukamalizia na Sterling mwenyewe Yohana sura 15 aya ya kwanza mpaka 18. Kwa nilikuwa napitia pitia maneno ya Mungu. Yaani mimi bwana nampenda sana Mungu kuliko kitu chochote. Yaani nafurahi sana nikipata maneno ya Mungu, ananipa faraja na kuwa na enjoy ndugu yangu na kuwa nafarijika mno kaka. Niko fire, niko kaka, niko moto kweli.
Unazaliwa upya.
Najiona bado kijana, pamoja kwamba nilipata bahati ya kula mkate wa sia. Wewe chakula mkate wa sia?
Sijala ndo nini upi huo ndugu yangu eh?
Hujawahi? Hujawahi kutumia hata ile senti 5 ambayo huku na Nyerere huku ina samaki?
Shilingi 5 bwana.
Senti 5 wewe hujatumia ndio maana.
Mimi nimetumia shilingi 5, shilingi 1.
Shilingi 5 utumie wapi? Shilingi moja. Hiyo shilingi moja huku na Nyerere huku na Mwenge utumie wapi bwana wewe?
Nimetumia kakangu. Hata ile kakangu nayo niambia sijatumia. Shilingi 1 mimi nimetumia.
Hata kama mkate wa sia hujala, wewe umetumia tumia yes. Ile shilingi 20 huku ina mbuni huku ina Nyerere.
Ile nimetumia sana ile. Ile ina kona kona hivi.
Wapi wewe? Iye mzunguko.
Shilingi 20 mzunguko.
Senti 20 mzunguko imezunguka.
Sio mimi senti sijatumia.
Senti 50 ndio huku inasungula huku ina Nyerere. Kidogo kidogo namna hii. Wenzetu walikuwa wanapenda kucheza kidegeruka, mimi sijachezaga kidegeruka. Kidegeruka unajua nini?
Nini hicho?
Kama hali ile unataka kinaruka umefunika.
Sasa hii tumepiga na shilingi 20, shilingi 100. Sema pasi milioni sio hapa, umekula chumvi eh?
Sana kwa kweli namshukuru Mungu, na nilipata bahati zamani. Sisi wa Katoliki, mimi Mkatoliki ujue. Kanisani mapadri walikuwa wazungu. Pale kwetu sasa alikuwa na Mswizi, alikuwa anaitwa Father Osu, na alikuwa na mimi naitwa Moses. Moses, soma sana Biblia. Yani paroko ananiambia Moses soma sana Biblia, ndio maana Biblia siacha hata kidogo. Naipenda sana, namshukuru Mungu.
Sasa ungekuwa kama hivyo unasafiri unaibeba?
Wanabebaga, lakini leo kidogo sija, kuna mambo kidogo yameingiliana, ni rafiki yangu anatangulia nayo, ale ni Pazi, yeye anatangulia naye kule.
Kwa utaikuta.
Kama kawaida ndio hata chumba changu mimi bila Bible wasilali sasa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, nikiwa na afya njema, niko na afya tele ndugu yangu. Kama unavyotuona kaka, tumetoka kwenye uchumi wa blue.
Kwa pasi milioni ananiambia huku Mungu, huku Simba yako.
Bwana, hii swala la Simba hili. Hakuna asiyojua mimi naipenda Simba kivipi. Naipenda sana sana.
Kwa hiyo mmoja watu ambao wamemisi pasi milioni ni zile pasi zako zile siku hizi utupi bwana eh?
Pasi kama Zanzibar ilikuwa hatari kaka. Pasi Zanzibar ilikuwa hatari, bolo lilikimbizwa ile kishenzi. Inategemea kila game inakwenda na game yake. Unajua Benchika tangu tumempata pasi kidogo zilikuwa amezipunguza hivi. Sasa pale nasikia uongozi umefungulia nyuzi pap, kaja Mgunda mzee wa bolo kutembea.
Kwa Benchika tangu anakuja Simba mpaka anatoka amepiga pasi ngapi?
Pasi ifika kama milioni 18 tu, hazikuwa nyingi sana. Sema Mgunda, mzee wa mipasi. Kwanza anapenda pasi, slogan yake hata ile timu aliyokuwa nayo ya madada zetu Simba Queen, ile timu hatari.
Pasi.
Hatari, tuna enjoy, yani mwana Simba una enjoy. Tulitoka mechi na wale KVZ Zanzibar. Nikarudi tena Dar es Salaam kwa Wawai, Simba Queen walikuwa wanacheza na watani. Mwangalia kina Vivian wala kina Mwanamisi, yani kuna dada mmoja anaitwa Aisha Mwinuka, Aisha nani si yule anapiga mpira, alipiga moja ilikula nondo alafu ikatua chini.
Nikasema Aziz Ki angemuona yule hata South Africa wasingelalamika lile.
Bwana.
Baki alipiga hapo ikadunda moja kwa moja ikawa mwache mwache kidile mwali kivika. Sasa wali tofauti na ile sasa. Aisha yule anajua ya fundi wa mpira hatari. Kwa hiyo tulienjoy na yote kwa ajili ya Juma Mgunda. Pale kati ndo kuna ule dada Vivian. Kuna pale pana Wakenya kama watano, wote mafundi kwa kweli, mafundi wa mpira wanaojua mpira, wana vitu vyote, wale wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wamekamilika idara zote. Kwa hiyo nafarijika na Juma Mgunda. Juma Mgunda kama ni kweli napongeza viongozi wangu. Benchika nasikia ana matatizo kidogo nyumbani kwake, mke wake nini, mazingira sio rafiki, lakini ndio mipango ya Mungu. Tumuombee mke wake apone haraka na aendelee na maisha kakaangu. Unajua mke bwana, mke akiumwa kidogo unakuwa unatoka kwenye reli kakaangu.
Watu hawezi kuelewa haya.
Ndio maana yake, ndio maana watu wa football wanaelewa, na ndio maana unaona hapa tumekuja leo target yetu kwenda Ruangwa. Ilipo Simba tupo naelekea Ruangwa kwenda kuisupport timu yetu, na tuko wengi. Kuna Mao Kigamboni, mzee wa Kigamboni, hata mzee wetu Saidi Sefu naye tunaweza kukutana naye, mzee wa Oman. Kwa hiyo tupo wengi katika msafara huu hapa. Hata ndugu zetu walikuwa nje ya nchi wakina Augusto Kabaraka na wametutakia safari njema tuendako kaka.
Kwa hiyo hata baada ya kuondoka kocha wana Simba hamjatetereka, hamjayumba.
Ndo Simba Sports, ndo Simba Sports tunaangalia. Viongozi wetu wanaangalia wafanye nini. Sababu kocha kaletwa na tajiri kijana Afrika, tajiri namba 1 Tanzania, kijana mwenye umri mdogo Mohamed Dewji Mo, namkubali mno. Anajielewa, anajiamini, anajua Simba tumetoka wapi, tunakwenda wapi. Anajua anatupeleka wapi, tunakwenda wapi. Yule ndo Mo bwana. Mimi Mo namkubali sana, mzee wa mipasi milioni mzee. Yaani Mo kama anaamua leo alete hata mchezaji yoyote, analeta.
Bwana.
Mimi ndo nakwambia. Mo hata akisema alete mchezaji wa taifa lote.
Hata akiweza kumnunua Yu Dieng wa Al Ahly yule.
Tatizo nini? Mo kwani asimnunue bwana? Mo ana hela wewe. Wewe Mo ana hela. Mo ana hela.
Wako madogo wa Mamelodi pale Marcel Allende unaambiwa bilioni 5.
Sasa Mo bilioni 5 unaongelea kitu gani? Mo bilioni 5 sasa anaweza hata akatupa sisi baadhi ya shabiki wote. Akamletea ndugu yangu hapa wa Shabani mpira pesa, na unaona tangu miaka hiyo anaipambania Simba yake hadi leo bado yupo. We Mo, sina kwambia Mo anaweza hivyo vitu. Mo tajiri, Mo anaweza. Siku yote sijui akashangaa kaenda kwa Shabani mpira pesa Magomeni Mikumi hapo.
Akatoa hiyo bilioni 5.
Akatoa bwana Shabani mpira pesa ila hii hapa, fanya lolote unaloweza. Kwa mimi Mo namkubali kweli kweli.
Kwa hiyo Mo bwana mnaringa naye.
Mo si tunalingana naye. Mo tajiri kijana, anajielewa na weledi wa hali ya juu, yuko vizuri, yuko fire, amekamilika kila kitu. Ni kwanza mpira yenyewe anaupenda. Miaka zamani ushafikia hatua ile ameruka hadi ukuta kwa ajili ya kuifuatilia Simba yake.
Nani?
Mo Dewji yule pale.
Bwana.
Mimi taarifa zake nazo, aliniambia mzee wangu mmoja anaitwa Abdul Classico, rais wa Mwanza, huyo hatari. Mo mtu wa mpira na anapenda Simba kwelikweli, anajua dunia inakwenda wapi na wana Simba tunahitaji kitu gani.
Sasa watu waliokuwa wanapiga kelele sijui Mo aondoke aache timu nini?
Au kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake, huwezi ukamlazimisha. Mimi ndo pasi milioni, mwingine anaweza ukawa wewe ndugu yangu, jina la wewe na tabia zake, kila mtu na mwemko wake. Mimi unaambia Mo aondoke, kwa hiyo kama Mo aondoke aje yeye huyo ambaye anasema Mo aondoke. Huyo na wewe ukishasema kwanza Mo aondoke, uje wewe. Toa kwanza kibanzi kwenye jicho lako ndipo kisha utoe boriti kwenye jicho la mwenzako. Haya, Mo aondoke kwa kosa lipi?
Anasema afanye usajili mzuri.
Usajili mzuri kivipi yani? Hivyo kwa mfano hata hii timu yetu tulipofikia tu pale, pamoja na gharama ndogo wale wachezaji tulikuwa nayo. Wewe timu kama ile Al wale watu walikuwa wanawabeza wale, kiko wapi? Yuko finali ya miaka mingapi ile Al? Na Simba tuko nafasi ya ngapi? Tumetoka Simba Mo katutoa Simba, hatujulikani nafasi sijui ya 300 sio mia ngapi na ngapi, watu hata hatujui. Leo ikatuleta Mo mpaka kwenye nafasi za 5 Afrika, unasema Mo ana lolote aliyofanya? Watu kama washindwe na walegee kwa nguvu za Yesu kudadadeke. Mimi ndo nakwambia washindwe na walegee kwa nguvu za Yesu. Mo babu kubwa bwana wewe. Wewe Mo weka mbali na familia yako yule. Wewe Mo hatari. Anatema mate kulia anafikia kushoto.
Bwana.
Huyo ndo Mo bwana wewe. Tajiri kijana anajiweza kila kitu.
Pasi milioni.
Wewe ushindane na Mo?
Bwana. Wanasema bwana anasajili wachezaji wa kokota okota tu hawa.
Wewe Mo tajiri. Mo. Alala, Mo anaweza akachukua mchezaji yoyote Tanzania hii na Afrika hii mpaka Europe. Mo kama ana wewe Mo weka mbali na familia. Wewe Mo wewe hatari. We. Wao watu wewe hao watu washindwe walegee hao watu hao.
Mtu yule. Wewe mtu kamleta Benchika Tanzania hii?
Kocha mkubwa mwenye quality ya hali ya juu. Wewe Mo anaweza kaleta yoyote. Hata Messi uko anakuzunguka zunguka Amerika, yule Ronaldo anakuzunguka Saudi, anaweza kumchukua akamwambia twende Simba angalau ucheze hata miezi miwili.
Bwana.
Hela hiyo anayo. Hela hiyo anayo Mo. Tanzania hii hakuna tajiri kijana yoyote wa kushindana na Mo kwa timu zote unazoziona wenyewe za ligi hapa hii.
Timu zote unazoona za ligi zote za ligi hii.
Wapo akina Garibu.
Nakwambiaje, haya Garibu siwezi kuyaingilia. Haya Garibu siwezi kuyaingilia. Lakini nasema kwa timu zote za ligi hii, kwa timu zote za ligi hii hakuna hata mmoja ambaye mwenye fedha kiongozi wao ambaye anamzidi Mo. Mimi ndo nakwambia Garibu siwezi kumwingilia, ni kiongozi, ni tajiri mkubwa, huwezi nikamwingilia wala kumfananisha na yeye. Namheshimu.
Kwa hiyo unasema nyinyi wana Simba mmefurahi pamoja na Benchika kuondoka, mko vizuri, mko timamu.
Mgunda kaja na Benchika ameondoka kwa matatizo ya familia yake. Na Benchika kama mimi tulikuwa tunashindwanaga padogo tu. Padogo tu. Na wengi wana Simba wanapaelewa tangu amekuja. Tumecheza mechi na Al Ahly hapa Lupaso. Akumweka hata forward hata mmoja wala winga kukimbiza hata mmoja ambaye ni Konde Boy, akumweka hata yule mtoto Chisambi, akumweka hata yule Karabaka. Mpira sasa hivi unachezwa na madogo wanaokimbiza dakika zote 90. Hao wote ana mmoja hata aliyomweka. Kaja kuwaweka dakika za baadaye na kule alipoweka wakaonyesha uhai. Nikajua kabisa tukwenda Misla ataenda labda atawatumia kwenda kule akakopi na kupesi hapa hapa Dar es Salaam. Tunachezea kule. Yakatukuta yakutukuta. Haya. Licha hapo kitu cha ajabu tena kingine, tunarudi mechi na Mashujaa. Nikajua pale sasa ndo ataweka kijana aliyotoka prison yule.
Edwin Barua,
Nikajua atamweka, nikajua atamweka Karabaka.
Chesami, Nixon
Nikajua yani ndo nilikuwa najua kabisa ataika yale madogo janja wale wenye kutaka mafanikio wamuonyeshe. Nikajua atamwanzisha Fredi tumuone. Akapanga wale wale anaojua yeye. Matokeo yake yakatutokea yaliyotutokea, lakini nikajua ndo football jinsi ilivyo. Tumeumia, tuliumia kweli kweli, lakini ndo football jinsi ilivyo. Mchezo wa mpira una matokeo katili sana kaka. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kushinda, kufungwa na kusuluhu, ndo vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo tuliumia, lakini ndio hivyo. Malengo yake, target yake tulikubaliana nayo, viongozi walikubaliana naye, hata moja hajafanikiwa. Wachezaji wao walicheza chini ya kiwango. Ukiangalia dakika za mwanzoni ilikuwa shughuli pale tushamaliza. Kanuti tayari kakosa goli za wazi pale dakika mwanzoni mapema. Mapema alishatoka kwenye mchezo. Kama kashatoka kwenye mchezo, weka mashine zingine yeye mtoe. Kashindwa kufanya hivyo. Matokeo yake ndio yale pale na mtani. Lakini awali yote kwa yote namtakia kila la heri, aenda. Ni kocha mzuri. Mungu atamsaidia mbele ya safari.
Pasi milioni, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji. Nachoambia wana Simba wenzangu, tusidharau bajaji. Tusidharau bajaji, ndege haitufikishe nyumbani.
Kuna vile vijeti vile private vile vinakuja mpaka nyumbani uwanjani.
Kakwambia nani? Kuna ndege inaenda nyumbani kwako? Ndege gani wewe unayochukua ndege ukaenda naye nyumbani kwako? Ndege gani ikaenda nyumbani kwako?
Na
Ndege mwisho unaacha pale terminal 1, terminal 3, terminal 2, basi pale pale.
kichwa cha nyoka.
Akibebe mzigo na mshamba elewi kakangu. Nipo mzee wa mipasi milioni, pasi na shaka na yote. Wazanzibari nimewapenda sana kule Bububu, walinipokea vizuri sana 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 sana. Tulikwenda kula chakula cha mchana pale kwa madada zetu wale wa Simba Simba. Nilienjoy kishenzi, nilifurahi sana. Niliingia Jumapili kanisa pale Santa Joseph Minara Miwili Ngome Kongwe pale, nilienjoy sana sana, nilifajika, nilifurahi. Hiyo ndo Simba Sports kwa kweli. Namshukuru sana Mungu kama unavyoniona ndugu yangu.
Bwana, kila la heri.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.